Habari, karibu kwenye forum yetu tunaitwa Best Student Forum. Sasa siku hiyo tutakuwa tuna vitu tofauti tofauti ambavyo utaenjoy kuattend your event. Moja, tutakuwa tuna forum ambayo tuna wanafunzi ambao wanasaidia kufanya vizuri na wanafunzi wapya freshers, au hata ambaye anaendelea lakini hana imani na ule ufaulu, anatamani aongeze level fulani awe mtu mzuri zaidi. Watu tutakutana pamoja, tutaongea. Sisi tunaofanya vitu tuna siri zetu pia tutashare pale kwamba ni nini ufanye, kanuni ni zipi, routine yako inabidi iweje, timetable yako inabidi iwepo, iweje, tutaliweka sawa. Lakini cha pili tutakuwa tuna drinks and misosi. Tutakula, tutakunywa that day kwa sababu itakuwa ni siku fulani ya masaa kadhaa. Kwa hiyo jiandae pia kwamba ujue kutakuwa kuna pilau. Lakini cha tatu tutakuwa tuna launch ya kitabu, book launch. Kitabu kinaitwa Best Student Formula. Ni kitabu ambacho kinajaribu kueleza watu wanaofanya vizuri huwaga wanafanyaga nini, huwaga wanapitia aina gani ya maisha, lakini pia huwaga wanapitia kanuni zipi ili kuweza kufanya vizuri. Na vitu ufahamu kwamba kama ufaulu wako haufanani na mwanafunzi ambaye anafanyaga vizuri, kuna namna mnavyotofautiana kwenye usomaji, kwenye kupangilia mambo, kwenye kuandaa materials, kwenye kuapproach mitihani na vingine vingi. Kwa hiyo kwenye hicho kitabu kitakuwa kina huo mwongozo. Kwa hiyo maana yake ukipata kopi yake, kama ni soft copy au ni hard copy, itakusaidia kuweza kujua namna ambavyo wale ma BS huwa wanafanya nini. Lakini jambo la tatu tutakuwa tuna kuofa cheti. Sasa cheti cha nini? Kwa makini hapa, cheti kitakuwa ni commitment kwetu kwamba unakwenda kuwa mwanafunzi bora no matter what. Hiyo maana yake ni kwamba mfano mzuri, mtu unapofunga ndoa unapewa cheti, ndio? Cheti kile hakimaanishi kwamba umeishi vizuri maisha ya ndoa, hapana. Ila kinasema hivi, umeahidi na uliweka ahadi na kiapo kanisani au kokote ambako unako kuamini kwamba nitaishi maisha ya uaminifu kwenye shida na raha kwa mtu, either mkeo au mumeo. Nasi unabidi utuambie kwamba kwa cheti tutakachokupatia utakuwa committed kuwa mwanafunzi bora bila kujali sapu zitakazotokea na chochote kinachotokea, bali uta make sure kwamba utafanya vizuri mpaka mwisho. Na cha tatu au cha mwisho ambacho ni cha nne, tutakuwa tuna mentorship ya career path yako kuanzia unaanza chuo mpaka unapata ajira au unafanya biashara yako ya taaluma yako. Ni kitu ambacho tunakiona kinamisi sana na watu ambao wanaanza chuo bado vijana, wana umri fulani hivi wakati. Kwa hiyo ukiwa na mwongozo mzuri kwa watu waliofanya vizuri na ukauelewa vizuri, una nafasi kubwa ya kufanya vizuri. Kwa hiyo utakuwa na lifetime mentorship itakayo kuguide kuanzia maisha yako ya chuo mpaka kwenye career yako. Karibu ujifunze na upate madini. Itakuwa ni DIT asubuhi fulani mpaka muda fulani wa jioni, lakini pia utapata vingi kama nilivyosema, na Mungu akubariki. Asanteni sana.